Kutibuka kwa kikao cha kamati ya bunge kuhusu sheria kilichodhamiria kuwahoji Irene Keino na Mumo Matemu kuhusiana na tuhuma za utepetevu kazini kunadaiwa kuwa mwanzo wa msururu wa shinikizo la kumtaka Keino kujiuzulu. Hii leo akipasua mbarika kuhusu matukio yaliyofuatia.
I received a call at around 11:30 for a meeting. I was also requested to resign and be given a new job as deputy ambassador to Brazil, which I flatly declined.
Keino anadai kuwa Profesa Onsongo aliitwa kwenye mkutano sambamba na akajiuzulu jana.
Nobody has threatened me. I have just made this out of my own volition.
I shall not resign, and those persons seeking my resignation through unconstitutional means should stop.
We will continue transacting business.
Akidai kuwa kushurutishwa huko kunahusiana na njama ya kutaka EACC ivunjiliwe mbali ili uchunguzi wa kesi fulani ukwame.
I'm aware that there are issues that are at heart of this attempt. Matters pertaining to Anglo Leasing, Karen Land, matters relating to Integrity Center and its relationship with the Deposit Protection Fund Board.
Waliotajwa kwenye ripoti ya EACC kuhusiana na kashfa hizi ni pamoja na mfanyabiashara Deepak Khemani ambaye ametajwa kwenye kashfa ya Anglo Leasing na kashfa ya ardhi, ambapo pia Seneta Mike Sonko wa Nairobi anahusishwa. Sakata ya jumba la Integrity inadaiwa kumhusisha mwanasiasa mkongwe Nicholas Biwott ambaye analimiliki. EACC imekuwa ikisema kuwa jumba hilo halikupatikana kihalali na hivyo si haki kuhama. Keino kadhalika anawataja wahusika katika sakata ya shirika la kawi ya mvuke inayomhusisha Dr. Silas Simiyu ambaye alikuwa mkurugenzi wake na kashfa ya kampuni ya sukari ya Mumias inayomhusisha Gavana Evans Kidero.
Those attempts to interfere with the independence and mandate of the EACC Commission should forthwith stop.
Swala lingine linaloibuka kuhusu sakata hii ni iwapo afisi ya rais ilihusika katika shinikizo hili, haswa kwa sababu mamlaka ya kuwateua mabalozi yamepewa rais, na kama si rais ni akina nani?
Which I flatly declined.
Je, ni kisa cha mwindaji kuanza kuwindwa au EACC inatafuta tu vijisababu? Swali ibuka ni iwapo EACC itaweza kuhimili misukosuko na kumaliza kazi iliyoanza. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.